Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Injili ya Yesu ilikuwa ni injili ya toba. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Neno tubu kwenye lugha ya kibiblia, yani kwenye Greek rendering, inamaanisha geuza mfumo wako wa fikra. Geuza mfumo wako wa fikra. Change the way that you think. Hiyo ndo maana ya tubu. Kurepent ni kugeuza mfumo wako wa fikra. Kwa hiyo Yesu alipokuwa akizunguka akihubiri, alikuwa anasema geuzeni mfumo wenu wa fikra, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwenye lugha ya Kiingereza anasema repent for the kingdom of heaven is at hand, kwa maana ufalme wa mbinguni upo karibu yako wewe. Is at hand, maana yake ufalme wa mbinguni upo karibu yako. Ufalme wa mbinguni ni influence ya Mungu katika maisha yako ya kila siku. Kwa kitendo cha kufikiri kwamba ufalme wa mbinguni uko mbali, kitendo cha kufikiri kwamba ufalme wa mbinguni utakuja, kitendo cha kufikiri kwamba Mungu yuko mbali sana na wewe, ni kitendo ambacho unatakiwa utubu, unatakiwa ugeuze mfumo wako wa fikra na kuanza kuelewa kwamba ufalme wa mbinguni upo karibu yangu, ufalme wa mbinguni upo ndani yangu, Mwenyezi Mungu yupo ndani yangu. Kuna wakati fulani Yesu alisema kwamba asije mtu yoyote akawadanganya kwamba ufalme wa Mungu utakuja ama ufalme wa Mungu tazama uko pale. Hapana, alisema amini amini ya kwamba ufalme wa mbinguni upo ndani yenu. Inatakiwa uamini kwamba Mungu yupo ndani yako. Uwezo wa kukuponya wa Mwenyezi Mungu upo ndani yako. Uwezo wa kukupatia mahitaji yako ya kila siku wa Mwenyezi Mungu upo ndani yako. Uache kuhangaika katika mfumo wa fikra kwamba Mungu ipo siku atakuja. Uache kuhangaika katika mfumo wa fikra wa kuzunguka dunia nzima kumtafuta Mwenyezi Mungu, na utubu uanze kuelewa kwamba Mungu yupo ndani yako. Hiyo ndio ilikuwa injili ya Yesu Kristo ya toba. Kuna wakati fulani Yesu alimuuliza Filipo, tununue wapi mikate ili hao watu wapate kula? Biblia inasema na hilo Yesu alilinena, yani alimuuliza Filipo ili kumjaribu tu, kwa maana ye mwenyewe Yesu alijua mwenyewe atakaolitenda. Kwenye Kiingereza anasema for he himself knew what he will do. Meaning kwamba Yesu alikuwa aware, he was aware, alikuwa aware, alikuwa anajua anatakiwa afanye nini ili aweze kulisha watu wote wale, ule mkutano wote ule. Sasa Mwenyezi Mungu aliye ndani yako akujulishe ni jambo gani unalotakiwa ulifanye ili uweze kutoka katika hali ulionayo. Ni jambo gani unalotakiwa ulifanye ili uweze kutoka katika umaskini uweze kwenda kwenye utajiri. Ni jambo gani unalotakiwa ulifanye ili uweze kutoka katika hali ya kuumwa uweze kwenda kwenye hali ya afya. Utoke katika hali ya uchache uende katika hali ya utele. Ufalme wa Mungu, kumbuka, upo ndani yako. Tubu, kwa kuwa ufalme wa mbinguni upo ndani yako.